Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kaka yangu, dada yangu, ninakukaribisha tena katika kipindi hichi cha maombi. Nataka nikwambie mama, usilale. Huyu ni wakati wa kuomba. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na ujua kwamba hakika Mungu anajibu. Mungu wetu ni Mungu wa maombi. Ukimwita naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimwita naye atakuitika. Lakini ukikaa chini hawezi kuitika. Watu wanakufa jamani. Watu wanateseka jamani. Watu wanapigwa. Hii korona ni kama vile imekuja kuharibu, kuua, kuvunja. Hii korona ni mwizi, ni shetani, ni ibilisi. Maana ibilisi anakuja kuiba, kuharibu, kusambua kabisa. Ndio korona. Unajikuta mtu ana matatizo ya njaa, afu wanampiga fimbo eti kwa sababu ya korona na magonjwa iwe pale, afanye nini? Kaka, dada, alafu uendelee kukaa. Unaona kweli kuna amani duniani? Shimama mimi na wewe tuombe. Yesu Kristo alikuwa anaombea watu, analala mlimani, alafu anateremuka asubuhi, anakuta wametandika wagonjwa masokoni, mabarabarani, na wote alikuwa akiwaponya. Kama leo hakuna miujiza kanisani isipokuwa miujiza ya uongo, ni kwa sababu watu hawaombi. Lakini pakiwa mwanamke anayeomba, pako Mungu akujibu, na pakiwa mwanaume anayeomba, pako Mungu atakayejibu. Mungu anasema ya kwamba yeye, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mtu wa vita, wewe na mimi tukishimama tutafanya vita na shetani, na shetani hawezi ukamshinda kwa kuzungumza maneno, kwa kuzubaa, kwa kusoma news. Shetani unamshinda ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu, shimama na mimi ili tupate kuomba. Kaka yangu, dada yangu, shimama tuombe ili tupate kusaidia taifa la Bwana. Takuomba tu katika kuomba kwako, shika Zaburi 91. Soma Zaburi 91 na twende tukaendelee na maombi. Haleluya. Twende tukaombe, twende tukaombe. Taomba upandishe mziki kidogo ili nipate kumwomba na dada yangu huyu ambaye yuko ananitazama. Pandisha mziki kidogo ili tupate kuomba na kaka yangu huyu ambaye yuko ananitazama. Karibu mtumishi wa Mungu. Acha tuombe. Biblia inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Mtumainie Mungu na ukamatane mkono na mimi ili tukapate kumwabudu yeye aketie katika kiti chake cha enzi. Twende tukamuombe, akapiga ya magonjwa, akaribu hayo matatizo ambayo yako nyumbani kwako. Twende katika maombi. Baba Mungu, katika uwezo wa jina la Yesu, e Bwana wa majeshi mtakatifu, Mungu wa mbinguni, oh Jehova Shalome, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, niko ambaye niko, tunakuita uliyepasua bahari la Shamu, wana wa Israeli wakavuka, uliyeshusha moto wakati wa Elia alipokuita Bwana, ulikuwa pamoja na Daniel katika tundu la simba, ulikuwa pamoja na Meshaki na Shadraka na Abednego katika tanuru la moto. Kama nasi kisi leo tuko katika tanuru la moto wa magonjwa ya korona. Baba, ninakuita baba yangu, chemchemu la uzima, nyota ya alfajiri, wakuita na kuitika. Ninakuita kamanda wa vita, ninakuita msaada wa karibu. Ona kaka huyu, ona dada huyu, ona mtumishi huyu. Baba, angalia nyumba ya watumishi wako katika jina la Yesu. Bwana, saidia mtumishi wako, mtie nguvu ya maombi, mtie nguvu ya kupinga hizo mapepo za sisi za sisi, mtie nguvu ya kupinga hiyo pepo za minyama. Ututie nguvu Kristo, tia watoto wako nguvu, tia mama huyu nguvu, tia kaka huyu nguvu kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu wa kweli, uketie mahali pako pasiri, utakaa katika uvuli wako Mwenyezi. Bwana, tutasema wewe ni ngome yetu, hakuna mwingine, maana maandiko yanatuambia hakuna aliyekutegemea kapataya, kila kutumainiaye ni kama mlima Sayuni usiyetingishika. Bwana, tunakutegemea, kaka huyu anakutegemea, dada huyu anakutegemea kwa jina la Yesu. Oh, mwamba uliopasuka, ona ya magonjwa ya korona papa ambayo yanasumbua dunia. Baba, pigana, pigana nayo magonjwa, shindana nayo magonjwa, shika ngao na kigao, simama utusaidie, utoe na mkuki wa piga magonjwa yakashindwa, yatoweke, yaharibike katika jina la Yesu. Mwamba uliopasuka, asante, asante Baba, ninakushukuru kwa haya machache, maana wewe ni Mungu wetu. Tembelea makanisa yote Kristo, uwatie nguvu ili wakapate kushimama, maana Bwana wa majeshi, bila wewe sisi hatutaweza. Asante Mtakatifu, ni kwa jina la Yesu Kristo Amen. Kaka dada, Biblia inasema ya kwamba ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000, hata hivyo hawatakukaribia, ila kwa macho yako utatazama na kuiona malipo yasiyokuwa na haki. Haya magonjwa tutaenda kuyaona yenyewe Mungu anaenda kututendea, kwa sababu walioyatengeneza hawana haki yoyote mbele za Mungu. Ni laana, kwa sababu mamilioni ya watu wanakufa, si furaha. Haleluya. Sasa tukasema yeye wanakoma, wanakoma na nini? Lakini hapo maandiko yanatutia nguvu. Zaburi 91 na mstari wa 7 aseme ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam hawatakufanya kitu. Haleluya. Hata hivyo hawatakukaribia, ila kwa macho yako utatazama na kuona malipo yasiyokuwa na haki. Yaani hii corona mpaka kisi itapita, wewe utakuwa na afya kwa ajili ya kuombea wengine. Shimama katika maombi, ombea dunia, ombea taifa la Bwana, na Mungu atakulipa kwa wakati wake. Mungu ni Mungu wa malipo mazuri na hajawahi kuchoka. Ukijisikia unataka kujiunga na sisi katika kundi la maombi, haleluya, jiunge nasi. Ndugu, chukua namba yangu ya simu 587-926-8301. Haleluya. Jiunge nami, japo naisema haraka haraka, ikiwa unaitaka utaripiti, alafu utaipata pale. Jiunge na sisi, tutaomba pamoja. Shalom, shalom, shalom.